Wajibu wetu sisi wabunge ni kuishauri serikali na kuisimamia vile vile. Kwa tuna kila sababu tunapokuja kuchangia hapa, basi tukijenga hoja isije kaunganishwa moja kwa moja kwamba sisi wabunge tunaipinga serikali yetu. Hapana, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, na hoja kama tatu hivi. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi alipoteuliwa mara ya kwanza kabisa aliahidi kujenga uwanja wa ndege wa Sumbawanga mjini. Ilipita kwenye bajeti hapa na sisi tukapitisha. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa Sumbawanga walifurahia sana kwa kuwa alisema mwaka huu tunajenga uwanja wa ndege. Akaotoka Mheshimiwa Waziri Mbarawa, akaja waziri mwingine, tukapitisha bajeti hiyo hiyo ya kujenga uwanja wa ndege Sumbawanga. Katoka waziri, kaja waziri mwingine, karudi tena Mbarawa, waziri wa nne huyo, hatujajenga uwanja wa ndege Sumbawanga na bajeti tunaipitisha. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niulize hoja yangu ya msingi kwamba tuko hapa bungeni tunapitisha bajeti hii ikafanywe kazi au tunapitisha bajeti tuna buy time eh? Au tunataniana? Maana mwisho wa siku tunapitisha bajeti, lakini mpaka leo mwaka wa 5 uwanja wa ndege Sumbawanga hata nusu kilomita haujawahi kujengwa. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nimwombe Mheshimiwa Waziri kwamba ni miongoni mwa wabunge ambao na sisi na mimi nitashika shilingi kwamba nisipopata majibu ya msingi lini uwanja wa ndege unaanza kujengwa, na kama haupo tuondoe kwenye bajeti, tusiuseme kitu ambacho hakipo. Mwisho wa siku wananchi kule wanatuona sisi hatufai. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, ukija uje na majibu lini sasa uwanja wa ndege utaanza kujengwa. Hoja yangu ya pili, Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa tukilia sana kuhusiana na usafiri wa maji ndani ya Lake Tanganyika. Mheshimiwa, huu ni mwaka wa 3 au wa 4 hakuna usafiri wa meli ndani ya Lake Tanganyika. Usafiri wa meli, usafiri wao ni maboti. Wananchi wanakufa siku hadi siku, lakini kila tukija hapa wanasema fedha tumetenga za kujenga meli. Sasa tunasema hiyo meli mpya hatuhitaji sasa hivi, warekebishe meli zilizopo. Lakini cha kushangaa jana, Mheshimiwa Naibu Spika, nimeona wanakarabati meli ya MV Sangara, meli ya mafuta. Wanashindwa kukarabati meli ya kubeba abiria, wanakarabati meli ya kubeba mafuta. Ndani ya Lake Tanganyika hakuna hata meli moja inayotembea mpaka sasa hivi. Watu wanakufa, hakuna anawajali. Lakini mwisho wa siku meli MV Liemba ambayo ni meli ya kihistoria mpaka leo imesimama. Tumelia hapa, mkandarasi amepatikana. Mwisho wa siku mkandarasi hayupo, kapotea. Sasa hivi tunatafuta mkandarasi mwingine, naye hajulikani lini atakuja. Sasa mimi nafikiri hapa tuna bahati mbaya, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Kigoma na mkoa wa Katavi, kila jambo tunalolipigia kelele hapa tunaambiwa litafanyika, litafanyika. Mwisho wa siku tukija hapa kutaka kupinga, tunaonekana sisi tunapingana na serikali yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, umekuwa ukituahidi sana. Sasa ifike mwisho mtuambie meli itajengwa au haitajengwa, meli itakarabatiwa au haitakarabatiwa. Sisi wananchi tujichange hela kidogo kidogo kule tununue meli yetu, au tutumie hata ungo sasa kusafirisha abiria wetu ambao wanahangaika na wanakufa siku hadi siku. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara inasema inakuja kujenga meli ya tani 2000 ya mizigo na meli ya tani 800 ya abiria. Nilishauri hapo Mheshimiwa Naibu Spika kwamba ukijenga meli ya tani 2000 utabeba mzigo wa nani ndani ya ziwa Lake Tanganyika? Tukashauri kwamba hii meli kwa nini tusijenge tani 1000 moja ili ikafanye kazi kwa wakati, zikawa zinapishana. Tuna mfano mzuri kabisa Mheshimiwa Naibu Spika, kuna meli ya Amani ya Kongo haitembei kwa sababu mizigo hakuna, tani 2000 nani atapakia? Na nafikiri hapa kuna mawazo ambayo si sawa. Wanafikiria Kalemie ile ni kubwa kama Dar es Salaam, Kalemie ni ndogo kuliko Kigoma. Kwa hiyo ukitengeneza meli ya tani 2000 hutopata mzigo wa kubeba kwa wakati. Mwisho wa siku meli itakaa bandarini kama meli ya utalii, watu wanaona wanaishangaa wanaondoka, lakini mizigo hamtopata. Kwa hiyo ushauri wangu Mheshimiwa Waziri, baada ya kujenga meli ya tani 2000 tujenge meli mbili za tani 1000 moja ambazo zitakuwa zinapishana kwa wakati na zinafanya kazi kwa wakati. Nikuombe sana jambo hili mlizingatia, kwa sababu mimi niko huko Lake Tanganyika na ninajua biashara za kule zinavyofanyika. Kwa hiyo tukijenga meli ya tani 1000 zikawa mbili zitakwenda kwa wakati na tutapata faida na wananchi watanufaika na biashara itakwenda kwa wakati. La mwisho, kumekuwa na message Mheshimiwa Naibu Spika vinapita huko kuhusiana na ujengaji wa reli. Kwanza naomba nikanushe, maana wabunge wengi wasema ile message ni Aeshi, ni Aeshi anaandika. Hapana, mimi sio kigogo wala simjui na wala siyokutana naye, lakini taarifa hii inamhusisha na waziri wa fedha. Sasa nataka nitofautishe kidogo. Jambo hili liko Wizara ya Uchukuzi, haliko Wizara ya Fedha. Na hoja yangu ilikuwa ya msingi tu. Mimi sipingani na single source mliotaka kufanya, na shindano na utaratibu uliotumika. Na hili bunge jamani, naomba nielewe kidogo. Unajua mwisho wa siku tukisema jambo, kuna watu wanafikiria labda kuna jambo limepita au kuna rushwa imefanyika au mbunge amepewa hela. Naomba nilikanushe hili. Mimi niko kwenye kamati ya miundombinu, ninajua kila kitu kinachoendelea ndani ya kamati. Kwa na taarifa naitoa ambayo nimepata ndani ya kamati. Mkandarasi mliyempa yule ambaye anajenga kutoka Isaka kwenda Mwanza haja perform vizuri, na mpaka leo amejenga kwa 4%, japokuwa kwenye taarifa tumwambia amejenga kwa 8%, sio kweli. Sasa huyo huyo mkandarasi, hoja yangu ya msingi ni kwamba kwa nini mmempa kazi nyingine ya ziada kwa single source kwa muda mfupi ambapo kazi ya kwanza hajafanya vizuri? Ndio hoja yangu ya msingi hapo. Sasa Mheshimiwa Waziri, nilikuwa naomba ukirudi utufafanue kidogo. Inawezekana wabunge hao mkiwapa semina hivi wanajua mambo nini, mambo ni shwari. Naomba niseme ukweli, hili jambo la loti namba 6 ambalo mnaenda kuwapa wale wakandarasi wanajenga ile loti namba 5, kimsingi hatuko sawa.
Taarifa. Taarifa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni mwanakamati wa kamati ya miundombinu. Nataka nimpe taarifa mchangiaji anayezungumza. Sisi tumetembelea miradi na tumejiridhisha na kazi inayoendelea. Lakini jambo lingine ambalo nimpe taarifa, kweli kumekuwepo na kampeni na muhusika ndiye amekuwa akipiga kampeni kupinga ile kampuni. Sasa mimi nimpe taarifa, baada ya kuona haya mambo yanaendelea, sisi kama kamati tumejiridhisha, tumeita wahusika, wametueleza kazi inavyoendelea na tenda mpaka sasa hivi imeshatangazwa, lakini mpaka sasa hivi hakuna mkandarasi ambaye ameshapewa tenda. Kwa hiyo nampa taarifa mzungumzaji, kampeni zake ambazo amekuwa akiendelea nazo si za kweli, na wabunge tumepewa semina na waziri ametuhakikishia kuwa hakuna aliyepewa tenda mpaka sasa.
Mheshimiwa Aeshi, taarifa hiyo.
Mheshimiwa, ndio wale wale. Naomba nikuhakikishie, nilihakikishie bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kama uko tayari uniruhusu nilete ushahidi kwa haya ninayosema mimi, alafu na wao wajumbe wao wa kamati wanaosema kwamba sisi tunafanya kampeni waje na ushahidi wao, alafu tuje tukae bungeni tueleze. Kama nitakuwa nimesema uongo, Mheshimiwa Naibu Spika, hatua za bunge zichukuliwe. Ila ninachojua mimi, tenda ilitangazwa, mkandarasi akapatikana kwa single source, na sasa hivi wako kwenye evaluation. Sasa mbunge, mjumbe mwenzangu wa kamati, hujui kinachoendelea, halafu unakuja kunipa mwongozo.
Asante, muda wako umekwisha. Kengele ya pili, Mheshimiwa Aeshi.
Mwongozo wako siupokei, isipokuwa na shauri serikali na mshauri Mheshimiwa Waziri, muangalie jambo hili lisije baadaye likatu.
Mheshimiwa Aeshi, kengele ya pili. Mheshimiwa Oran.